Acha ujinga bwana, acha kabisa ujinga. Mambo hayawezi kuwa hivyo. Mimi mwenyewe ni mpenzi wako, inabidi unisikilize. Wewe huwezi ukawa unanifanyia mambo ya kipumbavu kama hayo. Wewe unanichukuliaje mimi? Hivi unanichukuliaje mimi? Kwamba mimi sioni au mimi sina eyes to see? Eh? Ah, mimi sipendi itikadi kama hizo. Sawa, sawa, sawa. Kwani imekuwaje? Kwani tulivyokuwa tunatongozana ilikuwa si tudumu milele? Kama kuachana sawa, tunaachana tu. Ila huwezi ukaniambia mimi vitu kama hivyo. Unapokosea mimi mwenyewe inabidi nikurekebishe. We vipi bwana? Unasema unakuwa unanipandishia mimi sauti. We mshenzi nini? Acha kunipandishia mimi sauti. Mimi ndo nakuelekeza hivyo vitu. We unapenda kutumia tumia sana hela. Kwa nini utumie tumie sana hela? We nani? Eh? We nani? Nini? Hata kama unahitaji mahitaji yako ndo kama hivyo ndo unasumbua kila siku hivyo. Hela gani hiyo? Unaona mimi ninayo hela gani? Wewe hujui mimi maisha yangu? Maisha yangu inabidi uyajue, sio nakaa tu naomba omba hela ovyo. We vipi bwana? Wewe unajikuta nani kwa? Hao akina Beyonce wenyewe wanakuaga na mikakati yao. Wakina Wema, akina nani unaona wana mikakati yao. So unakuja tu umetoka huko ulipotoka kwenu huko Uswahilini, unakuja unaanza kupanga panga bajeti za ovyo ovyo bwana. Wewe unajua hela inatoka wapi? Sio kama nakufokea, mimi nakuelekeza, nisikilize. Acha uchizi bwana wewe. Mimi nilivyokutafuta wewe nilikuona kabisa mwanamke fulani kigoli, mrembo ambaye nikikutuliza ukae utulie. Vitu vingine vyote napanga mimi. Ni wewe nitakupiga bonge la kofi japokuwa upo mbali. Bwege nini wewe? Nisikilize mimi ninavyokuelekeza. Nisikilize mimi ninavyokuelekeza. Sipendi ushenzi. Huwezi ukanifanyia mimi mambo kama hayo.
Kata kata.
Wewe tutaongea vizuri baadaye. Tutaongea vizuri baadaye.
Shida nini?
Ah, wanawake hawa bwana.
Shida nini? Yaani mpaka mnakaa mnapishana na mwanamke, mnapigana kelele, shida nini?
Hawaelewi tatizo, mtu uelewi.
Sasa ukiona unadili na mtu ambaye aelewi, wewe mweleweshe. Yaani ukiona unazungumza mtu aelewi, unatakiwa umueleweshe. Na kumuelewesha kwako wewe unatakiwa unaangalia yeye anapenda kupanda.
Ni
Kama yeye anapenda kupanda, unashuka. Kama anapenda zile za juu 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 juu, unakuwa down. Akili, focus. Focus. Unaweza kudili na watu. Vitabu vinasema mwanamke ni kiumbe cha kuishi naye kwa akili. Hivyo vitabu vya imani. Mwanamke ni kiumbe wa kuishi naye kwa akili. Akili gani? Si unaelewa? Na kiumbe pekee kinachoweza kukaa na mwanamke bila mzozo, bila mgogoro, bila kitu chochote ni mwanaume.
Sisi.
Mwanaume akiamua kuishi na mwanamke, mgogoro utokee. Mwanamke hawezi kuishi hata na nyoka. Wasi unaona dakika mbili tu kazingwana na nyoka. Dakika mbili tu mwanamke alipata nafasi ya kukaa na nyoka dakika. Mwanaume kakaa na viumbe vyote. Mwanaume alikaa na simba, alikaa na tembo, alikaa na nyati, alikaa na mamba, alikaa na viumbe vyote siku zote. Wakawa wanaelewana. Mwanamke kakaa dakika kadhaa tu na nyoka, wamevurugana.
Hajatoboa.
Wamevurugana na sijajua kama hajamuomba hela, wamevurugana. Si unanielewa? Kwa mwanaume ndo kiumbe pekee anaweza kukaa vizuri na mwanamke. Kwa nini? Mwanaume ana IQ. Si unaelewa? Ana IQ. Kwa hiyo anaangalia huyu mama anataka nini. Kama ni mtu mwanaume anakuwa mnaenda. Ila ukitaka kuwa wewe sasa uonyeshe wanaume wako, ye lazima atafosi kuonyesha wanamke wake, mnashindana. Hapo mnashindana. Na amani inakuwa hakuna. Ila kikawaida kama mtoto wa kiume kwanza hutaki kushindana na mwanamke. Ni mwiko na vibaya mtoto wa kiume kushindana na mwanamke, na hakuna mwanaume huo mwelekezi mnashindana hapo, hakuna maelekezo ya kufokeana.
Au vipi? Sasa mimi nashindana naye namuelekeza.
Maelekezo mazuri ni ya masikilizano. Ukiona mwanamke amekuja sana juu, muombe radhi.
Nimuombe radhi.
Wanawake wanapenda unyenyekevu.
Nimnyenyekee mimi.
Si nyonga mkaliaini. We mbona kwa wanawake wako wangapi barabarani mpaka ukaganda na yeye huyo? Si ndio umechagua kufa kuzikana kama koloma la kwako. Kama koloma la kwako. Kwani kuna mikoloma mingapi barabarani? Yote umeiacha umeenda kuchukua la kwako hilo. Kibaya cha kwako, tikiti bovu liko shambani kwako. Shida nini? Kaa zungumza naye.
Oh, mwanaume anahitaji kuishi na mwanamke
Akili. Focus. IQ. Tumia hiyo IQ. Na kama unaweza kufanya vitu kama hivi, hauwezi ukasumbuliwa na mwanamke hata kidogo.
kabisa
Na wanaume wote wenye akili wote hawasumbuliwi na wanawake, na wanatulia kwenye ndoa zao, wanatulia na wanawake wao, wanatulia na wapenzi wao wote.
wote.
Yaani wanaume wenye akili wote standard wanatulia na wapenzi wao, wanajua jinsi gani ya kuwaendo. Na ukiona unafeli kukaa na mwanamke, akili zako hazijatimia. Ukiona mwanamke anakushindwa, bado hujakomaa.
Sasa baba mwenye nyumba, ulichokiongea nimekuelewa,
Safi, good boy, good boy. Na
ila mama mwenye nyumba yuko wapi? Mama mwenye nyumba nasikia aliondoka mwenyewe, sijui kachukua vilago na nini na nini.
Mke wangu mimi? Wewe wa nini?
Ningependa kujua sababu, maana
Ujue nini? Ujue nini? Kwani hapa tunazungumza vitu gani hapa? Hapa tunaongea vitu vya mke wangu hapa? Hapa tulikuwa tunaongea mimi na wewe kusuluhisha jambo lako. Huyo mke wangu kaingilia nini hapa?
wewe umesema mwanaume mwenye IQ hawezi kusumbuliwa na mwanamke.
Kuona ndio usemi chizi? Wewe unanitukana mimi?
So kama hapana mama.
Ah, wewe unanitusi? Wewe unanitusi mimi? Ah, kwa unataka kusema mimi mtambo, si ndio? Mimi mtambo.
Faza
Wewe unasema mimi mtambo?
na
Kwa hiyo umefikia hatua unanitukana nyumbani kwangu. Si ndio maana yake wewe unanitukana mimi nyumbani kwangu.
haiwezi.
Mimi chizi nyumbani kwangu, si ndio?
Swali dogo mama.
Swali dogo vipi mimi chizi nyumbani kwangu? Wewe huwezi ukanitukana, hakuna cha usawa, hakuna wewe umewaza nini staki?
Basi sawa. Elimu yako mimi nimeielewa.
Wewe umewaza nini mpaka unamzungumzia mke wangu? Na kwa nini unasema watu wenye akili sijui nini na nini afu unamzungumzia mke wangu? Mimi chizi?
So chizi.
Nitukane nisikie. Wewe nitukane mimi nisikie. Nitukane nisikie. Ili jambo halitaisha. Kama umeamua kunitukana, umeamua kunivua nguo hadharani, nivue.
Mimi sijakutokana. Wewe umesema wanaume wenye IQ mwanamke hawezi kumsumbua.
Unamuulizia mke wangu kwa maana hiyo kwamba mimi IQ sina. Ndio unavyotaka kumaanisha.
Mimi sijauliza hivyo.
Wewe unajua sababu aliyofanya mpaka yule anaondoka? Unajua sababu anafanya anaondoka yule?
Mimi sijui.
Sasa kwa nini unaongea vitu vya ajabu namna hiyo? Kwa nini unaongea vitu vya ajabu namna hiyo?
Nilitaka nijue tu kwamba ameondoka kwamba
Ujue nini? Ujue nini? Aha, sawa. Ngoja. We ngoja. Ngoja, peni yangu nyeusi ulinirudishia. Peni yangu nyeusi ulinirudishia?
peni ya nini? Peni ya nini faza?
Ulinirudishia peni yangu si yangu?
Nilikuwa
Ulinirudishia, naandika notes. Wewe unaama. Nasema wewe unaama.
faza, mambo na
Je, unaniambia mimi chizi? Nyumbani kwangu.
yaani vitu vya kuongea.
We nyumba yako. Nyumba ya babako. Babako sasa kujengea wewe. Wewe mbona umepanga kwangu? Unaama. Hapa je unaama? Unaama.
Sasa hivi vitu si vya kuzungumza tu.
Kama peni yangu nyeusi ipo, naandika notes, unaama. Leo leo unaama, namuita dalali analetea mpangaji mpya, unaama.
Basi tusahau tu ushauri na nini, tusahau tu. Faza. Wewe usiwe serious. Mwanamke kaniponza.